Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakaanga samaki zoni namba 6 katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam waliokuwa hawana huduma ya maji safi kwa takriban miezi miwili, hatimaye wamerejeshewa huduma hiyo na kuanza kufanyia usafi katika zoni hiyo ambayo ilikuwa katika mazingira ya uchafu kutokana na kukosekana kwa maji. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti msaidizi wa zoni namba 6 sokoni hapo, Ali Mbonde, ameishukuru Kurasa kwa kutoa taarifa za ukosefu wa maji safi katika zoni hiyo na hatimaye wahusika kurejesha huduma ya maji.
Kwa sasa hivi kwa kweli tunafurahi kwa sababu tulikuwa tunaenda baharini kuchota maji, tunakuja nayo huku, lakini sasa hivi maji yapo, tunachota maji, tunaosha samaki wetu, tunakaanga. Na pili vile vile huku kulikuwa kuchafu sana kutokana na nini? Mazingira yenyewe mabovu, maji hamna. Kwa hiyo yani ukitembea hivi unateleza. Lakini sasa hivi at least mazingira mazuri, kwa kweli tunafurahia.
Kwa muda mwingi zaidi ya miezi miwili mitatu ilikuwa maji yenyewe ya ujanja ujanja, lakini kwa sasa hivi tunashukuru maji yako fulu na hali ya usafi iko mzuri, na tunashukuru kwa watu wa soko kusikiliza kilio chetu. Sisi tunawashukuru sana EATV kwa sababu wamejitahidi kwenda mpaka ofisini kutupigia kelele, kutuombea, sababu pampu ilikuwa na matatizo, lakini viongozi wetu tunashukuru wameidhinisha pesa na imekwenda kununuliwa pampu. Kwa hivyo hali ni mzuri sasa hivi, inapendeza hata wateja wetu baadhi waliokuwa wanashindwa kuja kwa sababu ya matope, lakini hali imekuwa mzuri na tunashukuru uongozi wetu wa soko la samaki Feri.
Tunaishukuru sana hiki chombo cha habari kwa sababu ilikuwa kila siku kinakuja na nakuta hali sehemu nzuri, lakini leo mmekuja hali mmeikuta kama hivyo, maji yanatoka bombani, usafi unafanyika. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu tulishaanza kuumwa kansa, kuumwa fangasi miguuni kwa sababu hali ya uchafu soko lilizidi.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wamiliki wa mabasi nchini Tanzania TABOA kimewasisitiza abiria wanaosafiri mikoani na nje ya nchi katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya kuhakikisha wanakata tiketi katika ofisi za basi husika na si vinginevyo, ili kuepukana na aina yoyote ya udanganyifu unaoweza kujitokeza. Akizungumza na Kurasa leo, katibu mtendaji wa TABOA Bwana Elimota Njoka amesema katika kipindi ambacho kulikuwa hakuna abiria, kila mmiliki wa basi alikuwa na nauli tofauti kwa abiria wake, lakini kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, wamiliki wamekuwa wakitoza nauli zilizoelekezwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA.
Tahadhari tunayotoa kwa abiria ni kwanza waende wakakate tiketi kwenye ofisi za mabasi husika, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko kuhusu sijui nauli kupandishwa. Labda tu niseme kipindi cha hali ngumu, wafanyabiashara kutokana na wasafirishaji, kutokana na ushindani wa biashara, labda kila mmoja aliona namna yake ya kutoa promotion kwa abiria wake. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu nauli zinazotumika ni zile zile kutokana na abiria wapo, basi watu wanaona kama vile nauli zile zimepandishwa, lakini uhalisia ni kwamba nauli ziko pale pale za ambazo zimepangwa na mamlaka husika. Zamani kwenye kipindi cha hali ngumu unaweza ukaja ukaenda Arusha kwa 20,000 au 25,000. Lakini sasa hivi nauli ya Arusha ni 33,000. Kwa hiyo abiria anapouziwa nauli ya 23,000, kama alisafiri mwezi wa pili mwaka huu akaona 22,000, sasa hivi anaambiwa 33,000, asihisi kwamba nauli imepanda. Nauli iliyotumika ni ile ile halali, halali kabisa ya mamlaka SUMATRA.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakala wa serikali mtandao umesema upo mbioni kuhakikisha wananchi hasa wanaoishi maeneo ya vijijini nao wanapata taarifa mbalimbali za taasisi za serikali kupitia simu zao za mkononi licha ya wengi wao kutomiliki simu janja. Mtendaji mkuu wa wakala wa serikali mtandao Dr. Jabir Bakari amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kuwaeleza mafanikio ya wakala katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Kwa nature ya nchi yetu, wananchi wengi wako kwenye rural. Utakuta tumekuwa na special focus ya huduma hizi kupatikana kwenye simu, na tukaenda mbele kwamba zisiwe simu hizi za smartphone ambazo wengi wenu mliokaa kwenye chumba hiki pengine ndio mnazo, iwe pia iwezekane kwenye zile huduma kwenye simu zile za kawaida. Kwa tuna special focus hiyo ya kubuni na kufikiria zaidi kwamba ni huduma gani ambayo tayari inatolewa na taasisi ya serikali, lakini inawezaje kusogezwa kwa haraka kwa mwananchi kupitia kwenye simu ya mkononi, kwa sababu hiyo ndio yeye hana mtandao wala hana internet, lakini angalau hiyo tunajua watu wengi wanayo. Kwa tunawezaje kufikisha kwa kutumia hiyo hiyo simu ambayo haina uwezo mkubwa kupata hiyo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.